Ebana, ujumbe mzito sana kutoka kwa watu wa kanda ya kaskazini, itakuwa nazungumzia Kilimanjaro, lakini pia na wale wote ambao walikuwa wameguswa na adha mbalimbali ambazo walikuwa wanazipata kupitia moja kati ya mtu ambaye sasa hivi bana kilio chake kikubwa kimeweza kumpeleka pabaya. Sabaya pamoja na wenzake wasomewa mashtaka matano wakosa dhamana. Lengai Ole Sabaya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoa wa Kilimanjaro pamoja na wenzake watano wamesomewa mashtaka matano katika mahakama ya hakimu mkazi ya Arusha ikiwemo unyang'anyi kwa kutumia silaha. Na Sabaya na wenzake watano wameweza kufikishwa katika mahakama hiyo Ijumaa ya tarehe 4 Juni 2021 wakiwa katika gari dogo ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Sabaya na wenzake watano ambao ni Sylvester Nyegu, Watson Stanley, Enoch Togolani, John Odemba na Daniel Mbura wamesomewa mashtaka matano katika kesi mbili tofauti mahakamani hapo. Mashtaka mengine ni kuhujumu uchumi, unyang'anyi kwa kutumia silaha, kushiriki vitendo vya rushwa. Alipokea shilingi 90 milioni kutakatisha fedha na kuonga magenge ya uhalifu. Kesi ya kwanza imesikilizwa na Hakimu Martha Maumbuga na ya pili yenye jumla ya mashtaka mawili ya unyang'anyi kwa kutumia silaha kushambulia aliyowanyang'anya imesikilizwa na hakimu mwingine. Nje ya mahakama, mkurugenzi msaidizi ofisi ya mashtaka anayeshughulikia usimamizi wa kesi Tumaini Kweka amesema uchunguzi kwa baadhi ya makosa yanayomkabili Lengai na wenzake yamefikia kamati ya kuwafikisha mahakamani. Na baada ya DPP kujiridhisha, ameamua kuwafikisha mahakamani. Alikuwa anatuhumiwa kuendesha magenge ya uhalifu, vitendo vya rushwa, kutakatisha fedha na unyang'anyi wa kutumia silaha, amesema Kweka. Amesema unyang'anyi kwa kutumia silaha ni makosa mawili aliyoyatenda kwa watu wawili tofauti. Mashtaka hayo kwa mujibu wa sheria hayana dhamana, hivyo Sabaya na wenzake wamepelekwa gerezani hadi tarehe 18 Juni 2021 itakapotajwa tena. Sabaya amefikishwa mahakamani baada ya kushikiliwa kwa zaidi ya siku 10 na TAKUKURU kwa maagizo ya Rais wa Tanzania Suluhu Hassan. Tarehe 13 Mei 2021 Rais Samia alimsimamisha kazi Sabaya ili kupisha uchunguzi wa tuhuma mbalimbali zilizokuwa zikimkabili. Hiyo ndio taarifa ambayo tunayo sasa hivi kuhusiana na Sabaya na wenzake watano wameweza kukosa mdhamana kwa ajili ya baadhi ya mashtaka na makosa ambayo yanawakabili na wameweza basi kuswekwa ndani. Hiyo ndio ripoti ambayo mimi nimeweza kukupatia kwa siku ya leo, taarifa ambazo ndizo sasa hivi headline kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akizungumza kwake kuhusiana na huyo mkuu wa wilaya ya Hai mkoa wa Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya, ambapo tayari tunaweza kusema ya kwamba alikuwa na sasa hivi basi kinachomkuta ndicho hichi ambacho alikuwa anakitumikia kwa wakati huo wote, akiyafanya hayo akiamini kwamba chombo cha sheria hakioni mbali, lakini kinaona mbali, na ndio ameanza kuchukua majukumu moja baada ya mwingine. Mimi ni mwandishi wako Anita Naeli, nikutakie siku njema. Bye bye.